Habari zenu ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Leo nimerudi tena kwa somo jengine, somo ambalo ni muhimu sana kwenu ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi kama ni mara ya kwanza kuangalia channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba usubscribe katika channel hiyo ya Jibambe TV Kenya. Utasubscribe katika maandishi hapo chini, maandishi mekundu. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejiunga na channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utaendelea kupata video mpya mpya zile ambazo kuwa nitakuwa nimepeperusha, basi utakuwa ni wa kwanza kuzipata video hizo. Twende moja kwa moja katika somo la leo. Mbele yenu katika skrini hii nimeweka kikopo ama kikebe hicho mnachokiona hapo mbele yenu. Basi hicho kikebe ndani yake kuna dawa ya manjano. Manjano huwa inatumika sana hata kupikia chakula ama kuongeza ladha katika mboga. Yaani manjano huwa ni mboga, huongeza ladha kwa mboga, na pia manjano hutumika kama dawa ya kutibia matibabu mbalimbali. Basi leo ningependa niwafundishe somo hili la manjano. Manjano zinapatikana katika maduka ya dawa ya asilia. Ukienda pale ukiulizia manjano, basi utapewa manjano. Ziko manjano zile mzuri na ziko manjano zile ambazo pia si mzuri. Kwa hivyo inategemea, ukienda pale ukisema nahitaji manjano utapewa, ambia nataka manjano ile nzuri, ile grade 1, basi utapewa. Na kitu cha pili nataka upate na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi ukichanganya na manjano utakuwa umekamilisha kutengeneza dawa. Je, tutakuwa tunajitibia nini katika manjano na mafuta ya nazi? Basi ukipata vitu viwili hivyo, manjano na mafuta ya nazi, utarudi nyumbani. Basi kwa yule ambaye kwamba anasumbuliwa na ukurutu ama upele katika mwili wake na hauponi, ama ana vidonda ambavyo vimekaa muda mwingi, ametumia madawa tofauti tofauti, ameenda hospitali lakini vidonda vile bado havipoi, kama ni miguuni, kama ni mwilini, kama ni mikono, kama ni vidole ya miguu, ya mikono, basi manjano na mafuta nazi itakusaidia na utapona vidonda vyako. Kama ni kidonda ambacho labda uliumia, kama ni kidonda labda hujui ni kidonda cha aina gani, kimekaa muda mwingi, basi manjano ni suluhisho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapona. Utatumia vipi manjano na mafuta nazi? Basi utachukua manjano yako, kama una vidonda ambavyo viko katika miguu ama mikono lakini ni vikubwa vikubwa, utakuwa unachota manjano ukiingiza katika vidonda hapo. Alafu ukishaingiza hapo utakuwa unafinyia finyia ili hiyo manjano ishike katika hizo vidonda. Baadaye utachukua mafuta ya nazi utanyunyizia katika hizo sehemu ambazo umeweka hiyo manjano. Na kama ni upele ambao uko mwilini, kwenye mwili ama mikono, basi utachanganya mafuta nazi na manjano hiyo, iwe uji uji. Sasa utakuwa unajipaka katika upele huo katika mwili wako. Manjano ukishaweka katika mwili basi huwa inashika, yani inaganda kwa mwili, na hata ukioga basi huwa inatoka kidogo kidogo, ikishika huwa imeshika. Na kama labda kidonda chako ni kimoja ama kikubwa, lakini ni kimoja, basi ukishaeka manjano weka nyingi kwa hilo shimo la kidonda, alafu nyunyizia mafuta nazi hapo. Usipafunge, paache wazi, paache wazi papigwe na upepo. Manjano ina sifa ya kuvuta kidonda kuleta juu na kukifanya kidonda kiwe ni chenye kupona kwa muda mchache. Kama ni kidonda kimekaa muda mwingi, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaona mabadiliko na kidonda chako kitaanza kuwa chekundu, ishara kwamba kinapona, na basi utapona. Tumia dawa hii kwa muda wa wiki moja ama mbili. Wiki moja ama mbili, tumia manjano Utakuwa unapakaa, unabaki nayo siku 2, unatoa, unaosha, unapakaa nyingine baada ya siku 2. Sawa sawa. Basi ukifanya hivyo utakuwa umejitibu na utakuwa ni mwenye kupona vidonda vinavyokusumbua kwa muda mwingi. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kila kitu tumtangulize Mwenyezi Mungu.